Yes, bwana, ni birthday party ya Chado Master, mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana kunako tamthilia yake ya Mission Impossible, na miongoni mwa watu ama wasanii ama familia ya Chado Master Film ambao wamehudhuria tukio hili ni pamoja na ndugu yangu hapa, mzee wa misumari Dadi, kaka yake na Najma, naweza nikasema shemeji yake na Chado. Mzee, inakuwaje?
Kama kawa.
Mbona kama jina umelikataa hivi?
Sijakataa jina. Nilikuwa nakusikiza kwa makini. Yeah.
Ile siku ambayo watu walikuwa wanamuishi ama mlikuwa mnamuishi Chado, happy birthday, hongera kwa kuzaliwa, kauli gani ambayo ulimwambia?
Ni kumwombea maisha marefu, maisha yenye mafanikio. Mwenyezi Mungu amlinde na mitihani na amjalie baraka yeye na familia yake yote kiujumla. Yes.
Unahisi maneno hayo yanatosha kumfanya Chado aamini kwamba anapendwa na watu wake?
Mimi naamini katika maisha baraka ni kitu kikubwa sana. Japo sijajua baraka yangu labda ina uzito kiasi gani, lakini Mungu ndo anajua moyo wangu ulitoa kwa kiasi gani, yeye ndo ataweza kunigea nafasi hiyo. Ila nimetoa baraka kwa sababu ni mwanangu, familia yangu, kaka yangu, bosi wangu. Yes. I like you hivyo.
Kama familia kuna kitu ambacho umemwandalia ama kama dadi kuna kitu ambacho umemwandalia Chado kumuishi ama kumpatia wakati anakata keki yake?
Mimi kama mimi nikibaki kwa kama mdogo wake, kijana wake, yeah. Yani tuseme kuwa zawadi zangu mimi hazipo hivyo, zawadi zangu mimi zipo yeye mwenyewe anaelewa zawadi nitakayompa mimi mwenyewe kutoka kwangu kumkabidhi, yes, kama familia yangu. Lakini sio kila kitu kiwe kipo wazi ya.
Kiwazi. Sawa, tumekalia chuma yetu hapa Ndinga Paso, gari ya kwanza ya Chado. Siku ambayo Chado anakuja na gari kwamba ama hivi aliwashauri ama alienda kununua tu moja kwa moja? Mbona kama nakucheka hivi?
Yani nimecheka unajua kwa sababu nini ulivyoniuliza watu walimshauri ama la.
Nimetaja Paso nataka ucheke au? Ninyi kama familia mlimshauri kwamba gari inafaa ama alikuja nayo?
Hapana, kila mtu ana ndoto yake, ana kitu chake katika maisha yake. Sawa. Kila mtu ana furaha yake. Kwani unadhani hata hii party leo iliandaliwa hapa alituuliza kwa hii na 55? Aliona hichi ni kitu ambacho kuwa kina hadhi yangu. Sawa. Kina thamani kwangu. Yes, kiwe hivi. Na sisi tumekupokea kwa sababu ni kweli kina thamani. Hata gari pia ina thamani. Mfano, mimi hata ningekuwa na pick up na gari sina gari.
Unayo.
Hii nilokali hapa ni gari kubwa. Hata Ngdi alisema ukiona gari hiyo ndio gari yangu.
Na gari kali juu gari yangu.
Hey, hivyo.
Familia mmelizika kabisa kwa sasa tuna ndinga.
Tofautisha kutembea na miguu na kupanda daladala. Ukiwa na ndinga hii hapa, basi jua kabisa gari yote yenye thamani bado ipo karibu na wewe. Ya, hii ni gari yetu ya thamani kwa sasa. Na soon kinajitokeza kila kitu, hatuwezi kuongea. Ipo hivyo basi.
Wasanii wengi mara nyingi wanaanza na ndinga za thamani zaidi ya hii Paso. Clown, masuala Mazda CX-5, Mahari na magari kama hayo. Lakini Chado ameanzia na Paso. Hii maana yake nini hasa?
Poleni lakini waandishi wa habari. Unajua mnapendaga kuulizaga vitu ambavyo kwa sidhani kama vinaweza vina mantiki, lakini unajua kila mtu ana pendekezo lake. Hebu angalia wasanii wengi walioagiza magari unasema ni thamani. Je, wameagiza gari moja yenye thamani? Sikia mtu ameagiza la kwake.
Ndio.
Yes, na Chado naye kaagiza la kwake. Yes, ipo hivyo.
Lakini kuna maneno yale watu wanasema sema bwana gari gani hilo? Chado hilo gari la kina mama. Wengine wanasema kwamba gari la bei rahisi. Huwa inawaathiri kwa namna yote ile.
Ni ushamba. Alafu unajua katika wanaongea hivyo miongoni mwao hawana gari. Unaelewa eh? Ila gari lolote nitakalokuwa nalo mimi, hata ungenikuta nina kibelenge nikakwambia ni gari, ujue ni gari ya ni kitu kikubwa. Ujue kila mtu anatamani angekuwa yeye, lakini hajawahi kuwa yeye. Hicho ndo Mungu huwaga anakitanguliza kwa anakupa kutokana na nacho stahili. Sawa. Vingine mwenyewe utajiongeza. Kwa nini nadhani tunashindwa kutafuta gari unayotaka sisi?
Amshindi.
Tuimini hapo. Thank you so much my brother.
Sawa, kwa hatua ambayo Chado amefikia sio hatua kubwa kivile kuanzia pale ambapo ameanzia. Lakini kwa sasa ametuonesha walau ana usafiri, ana gari aina ya Paso. Hii maana yake nini kwamba Mission Impossible inalipa?
Muulize Chado.
Boss, unaona lakini kazi zinavyoenda.
Muulize Chado. Yaani ukimuuliza Chado inakuwa nzuri. Mimi niulize mimi na feel vipi katika kazi zangu, najisikiaje, naonaje, unaelewa? Lakini katika vitu vingine, katika personal za mtu, atakuwa ulizwe mtu. Unaelewa? Yes, ipo hivyo.
Ah, Dadi ndoto yake ni gari gani?
Alidadi. Sijui Mungu alichonibariki.
Ah, unataka gari ambayo unatamani moyoni?
Atakachonibariki Mungu ndio akili yangu inaweza katenda, kwa sababu siwezi kuwa na mawazo ingala kwamba sina pesa na akili za bunuasi. Yes.
Ya lolote gari unalopata ni sawa tu.
Oyo. Hadi mkokoteni mimi shega. Si tayari ni usafiri wangu mzee.
Utembee kwa miguu.
Hey, hivyo nuna. Yeah.
Turudi kwenye kazi Mission Impossible, movie ambayo naweza nikasema kwamba ndio movie ambayo imemfanya watu wengi tumjue Dadi. Hivi hivi ukimtazama Mr. Manyonga unaweza kumdescribe vipi, ukamwelezea ni mtu design gani hasa kwako?
Sijakupata. Labda nimekusikia lakini sikukuelewa.
Sawa, Mr. Manyonga, mmoja kati ya watu ambao walikuja kwako kama marafiki, watu ambao walitaka wakusaidie, mwisho wa siku wamefikia hapa ambapo ulipofikia. Ukimtazama kwenye structure ya movie, director ama mtunga story alivyokuchora wewe na Manyonga, ukimwangalia Manyonga ni mtu design gani kwako?
Naweza kama nimekuelewa kipia nikashindwa kujibu. Tubadilishe swali. Yes.
Vile ambavyo Manyonga system, vile ambavyo anamfanyia, vile ambavyo anawafanyia wewe na familia yako, kumtaka dada yako, kutaka nyumba yenu, unahisi labda tatizo ni nini hasa? Au anakwenda kufanikiwa?
Ndio maana bado nimebaki katika question mark mimi kama mimi. Nataka nijue kuwa anataka nyumba, anataka dadangu. Yes, ipo hivyo. Yeah.
Unaamini kwamba Chado huenda kawa ni mtu ambaye anaweza kukusaidia kupata zile milioni 10?
Nikuulize wewe unaamini?
Unauliza vipi leo?
Yes, na mimi nataka nikuulize wewe unaamini? Maana umeniuliza kitu ambacho huwa sijafikiria afu bado na mimi nataka nijue kutoka kwako.
Wewe uone, sisi tunaona kwa sababu watu ambao wanaopambania wewe mpaka kuwa huru na Chado naye anahusika, wewe uoni, wewe upo ndani. Na miongoni mwa watu ambao walau wanatia tumaini kuweza kupata deni la milioni 10, Chado naye anahusika. Mimi ndio maana nikakuamua nikuulize kwamba unaamini kwamba huenda Chado akasababisha wewe uwe huru?
Sielewi nyie mnaweza kuona kwa kiasi gani, lakini mimi sijaona kwa sababu mimi naamini hata kutoka jela ni kudra za Mwenyezi Mungu, yes. Na ndio maana nazidi kupambana na naamini kuwa naweza nikafanikisha ninachokitaka. Yes, ipo hivyo.
Kuna haja kumkubali Chado kama shemeji?
Wewe unaweza kumkubali Chado kwa shemeji?
Kwa sababu mimi naye tofauti.
Swali. Hiyo ni swali umeniuliza? Tunatenda, unajua sisi mimi na wewe watu wa Swahili, twende swali and swali.
Ndio.
Wewe unaweza kumkubali Chado awe shemeji? Nijibu. Wewe unaweza kukubali Chado awe shemeji?
Ah, mimi naweza nikukubali.
Safi sana, muozeshe dada yako.
Bwana, nataka tutete kitu kimoja. Nimejaribu kuongea na Chado lakini hajanijibu vile ambavyo nilikuwa natamani. Ninyi ni watu ambao mnakaa karibu na Chado, mnakaa karibu na familia ya Chado Master Film. Watu wengi wanajiuliza maswali kwamba kwenye familia ya Chado mpenzi wake ni nani? Kufika tu kusema kwamba Chado na mahusiano na mamake na Ngwengwe ama Hanifa. Vile ambavyo ninyi mnamfahamu. Inaweza kuwa ni asilimia ngapi jambo lina ukweli?
Hapana, sio la ukweli. Chado ana mtu wake na Mama Ngwengwe ana mtu wake.
Kama mnamfichia siri.
Tumfichie siri. Chado ni ana mtu wake kabisa, yani ni mke wake na Mama Ngwengwe ana mume wake.
Kwa tutarajia hapa leo basi Segelo atakuwepo ambaye mtu tofauti na mamake Ngwengwe ama Hanifa.
Kama kafika atakuwepo, kama hajafika atakuwepo.
Siku ambayo Chado anakuja na gari aina ya Passo kambini kwenu, nataka tuanze na Frida hapo. Kitu gani ambacho kilikuingia ama kauli gani ambayo ulimwambia Chado?
Amevuka stage yani. Sio kitu rahisi. Kuna wasanii ni wengi, wapo ni wengi sana hawajawahi kumiliki gari. Lakini mpaka akafikia hatua mpaka akamiliki gari ni jambo la kumpongeza sana.
Wasanii wengi mara nyingi kama ukitaka kuanza na magari wanaanza magari kama Crown, Harrier, Mazda 65, lakini Chado ameanzia na gari ya bei ya chini kulinganisha na haya mengine ambayo ni Passo. Hii maana yake nini?
Juhudi zake na kipato chake, kwamba nikaona ni gari ambayo inastahili. Kwa hiyo yani tuseme ni uwezo wake na ni mapendekezo yake pia. Angekuwa na uwezo wa kumeki pia akanunua mengine, lakini katika upambanaji wake kaona ni sahihi kanamsogeza.
Ndio unasemaje?
Nampongeza kwa sababu unajua mimi Chado tumekaa kambini sana. Kwa hiyo najua tumehaswa yani pamoja hivyo. Kwa hiyo Vile vitu ambavyo amepitia na yeye leo kumiliki gari, hata kama gari la aina gani, lakini nampa hongera kwa sababu sio rahisi kwetu sisi. Mbona mimi sina? Na mimi nimeanza kuwa na nilipokuwa kwa Mkojani kanikuta na mimi mpaka sasa hivi sina gari. Kwa hiyo ni juhudi, amepambana. Kwa hiyo hongera kwake.
Kuna watu lakini wanambeza, wanamtukana. Nilikuwa nasoma comment ile siku ambayo Chado amepost amesema mtoto wa maskini sio nini nini. Watu wamemsema yani wewe Chado kuanzia hapa tumekujua hadi leo unatuonyesha paso. Gari sio ya milioni 7 milioni 8.
Wewe unajua wasanii wangapi kama yeye ambao hawana magari? Lolote yani, anatembelea bodaboda, bajaji. Si unajua wengi? Kwa hiyo leo yeye kuwa na gari hili ni hongera kwake kwa sababu amepambana. Mimi mbona nipo sina gari, Baruti ana gari na wasanii wengine Kamugisha sijui nani, wote hatuna magari. Yeye analo. Kwa hiyo amejitahidi sana.
Kuna kitu ambacho kama familia ya Chado Master Filamu mmemwandalia kwa siku ya leo hapa.
Tumemwandalia vibe kama lote kwa sababu hii ni pati ya pili, unajua. Nyingine tulifanyia nyumbani. Kwa hiyo zawadi tulimpa zote huko nyumbani. Hii ni kama tu siku Jumamosi tusherekee hivyo. Kwa hiyo kila kitu yani hapa tunamwahidi kwamba vibe kama lote tutasherehekea na yeye, tutakuwa naye pamoja kuanzia leo mpaka mwisho Mungu ambapo atatuweka naye pamoja hivyo.
Frida, kama Chado nakusikia, neno gani ambalo ungetamani umwambie ambalo hujawahi kumwambia?
Azidi kupambana sana. Ni mtu mwenye akili sana. Yeah. Anapambania sana ndoto zake na azidi, Mungu azidi kumbariki, aendelee kupambana afike sehemu ambayo ipo, ambayo sio sehemu, sio yani ni zaidi ya hapa.
Kitu kinachopekee ambacho naona Chado anacho wengine hawana.
Ana kipaji sana, mwandika story mzuri sana. Nadhani hata Mission inafuatiliwa sana, wanajua ni sawasawa na maisha yani ya uhalisia. Anatengeneza kitu ambacho chenye uhalisia, sio maigizo, ni kitu chenye mafunzo na kinafundisha watu. Ni kipaji hicho ambacho amempa Mungu. Afeki kitu.
Sawa, tumalize. Ile situation ambayo Chado anakuonesha kwenye tamthilia ya Mission Impossible, unamfuata au ulimfuata kumuomba vile ambavyo